Atakapoita hayo majina, nalo jina langu litakuwemo. Atakapotenga kondoo na mbuzi, utakuwa wapi ndugu? Atakapoita hayo majina, nalo jina langu litakuwepo. Atakapotenga kondoo na mbuzi, utakuwa wapi ndugu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa nyimbo. Ni muda wa kukaribisha sasa mkutano wetu walio mbali na karibu. Sote tukaribie, tuchangie neno la uzima asubuhi ya leo.
Amen.
Mungu wetu atubariki. Tunaenda kumwombea mtumishi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea mtumishi wako atakayesimama na neno lako. Ni mwanadamu dhaifu, hawezi lolote, ila tunamwombea nguvu za Roho Mtakatifu zinene ndani yake, sababu lile atagawa ni chakula cha uzima kutoka mbingu. Hata wewe mwenyewe unaweza eneza, kila mmoja achukue kipande kinachomfaa, ile ambayo itamsafirisha na kumsaidia katika safari ya kwenda mbingu. Tunalopinga ni kusudio la adui shetani la kunyang'anya neno lako, ili watu wasiendelee kushamiri, ili watu wasiendelee katika kuvuma katika wewe, ila tunaenda kumkatiza mbali kwa jina la Yesu ashindwe, na neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu kupitia jina lako Yesu Kristo tunamwombea mtumishi. Amen.
Amen.
Karibu kwa neno, mtumishi wa Mungu.
Tumepata tena siku ya leo. Mungu asifiwe sana. Na neno ambalo tutalizungumzia limepatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, ile sura yake ya 10 mstari wake wa 17 hadi mstari wa 22 hadi 22, yaani mstari wa 17 hadi 22. Msomaji atusomee.
Neno la Mungu linasema hivi. Yesu alipoanza tena safari yake, mtu mmoja ni alimujia mbio, akapiga magoti mbele yake, akamuuliza, Mwalimu mwema, nitafanyaje nipate uhai wa milele? Yesu akamjibu, Mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Unazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usitoe ushahidi wa uongo, usidanganye, wamheshimu baba yako na mama yako. Naye akamjibu, Mwalimu, hayo yote nimeyazingatia tangu ujana wangu. Yesu akamtazama, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Nenda ukauze kila kitu ulicho nacho, uwape masikini hizo fedha, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha uje unifuate. Aliposikia hayo, alikasirika, akaenda zake akiwa na huzuni, kwa maana alikuwa na mali nyingi.
Amena. Tumesikia huyu mtu ambaye alimwendea Yesu akauliza namna gani anaweza kupata kuingia katika ufalme wa Mungu. Biblia Kiswahili ya kisasa inasema uhai wa milele, na hii inasema huyo mtu akamuuliza namna gani anaweza kuingia katika uzima wa milele, ufalme wa Mungu. Sasa huyu mtu alifanya mzuri kuuliza, lakini alifanya vibaya kwa sababu alipojibiwa akakimbia. Sasa na ndivyo ilivyo kwa siku hizi ambazo tunaishi. Watu wengi wanatamani kabisa na wanataka kuishi maisha ya Ukristo, wanataka kuingia mbinguni, lakini wanapoambiwa maneno Mungu anapowaambia ama anapowatumia ujumbe au wanaposoma Biblia, wenyewe wanaanza kurudia nyuma na wengine wanahuzunika.
Na wengine wanakataa kabisa, na wengine wanasema sipendi hata tena kuingia tena mwa ile kanisa, bakimuonya juu ya makosa yake, juu ya dhambi zake ile ambayo anaifanya, yeye anakataa na anarudia hata ingia tena mwa ile kanisa. Tunaona hapa huyu alishika amri. Yeye hapa maneno mengi hapa ambayo inashindikana kwa Wakristo wa kisasa, lakini yeye aliitimiza, lakini alipenda pesa sana. Na siku hizi ambazo tunaishi, watu wengi wanapenda pesa kuliko Mungu. Na Paulo akasema kila shina la ubaya linaanzia kwenye kupenda pesa. Mtu akipenda pesa sana, ni lazima awe mtu mbaya, awe katika nyumba, awe katika jamaa. Jamaa ambayo inakuwa na watu wazima, watu wakubwa, ama familia kubwa ilishokuwa na watu wakubwa. Ule mpenda pesa miongoni mwa wale ambao wanakuwa pale, anakuwa mtu mubaya. Wakimuomba asaidie kijamaa, hapendi. Na hata wengine hawapendi hata kukamata tena simu, hapendi tena awe nani ndio alimuita, awe mzazi, awe mkubwa yake, awe mama ambaye alimuita, awe ndugu yake, hapendi. Anajua huyu ataniambia tena juu ya kitu fulani ambayo tulizungumza. Yaani kupenda pesa ni aina moja ya maanguko makubwa. Na huyu baba alikuwa kabisa ameshika utaratibu ama sheria za dini, lakini alipenda pesa, alipenda pesa. Na Yesu alipomwambia unapungukiwa na kitu kimoja, hii uende uzishe vile venye uko navyo upatie maskini kisha umfuate, akasema kisha afuate Yesu. Yesu ndio alisema vile. Na watu wengi sana